She's here.
Hey, Dula.
She may be late a little bit, lakini tumetambulisha kampeni.
Lakini nipo. Yani kwamba hivi nimechelewa lakini nipo.
Yupo, unajua kuna ule mtu hajaja kabisa.
Yani ni kwamba hivi sisi tuna majukumu.
Ila unajua
Of course yes.
tuna kampeni yetu inaanza nzuri kabisa, sio ujanja, na alianzisha yeye.
Yeah.
Alitumika kwenye kuianzisha, mimi leo nimeizindua na ninavyomjua mimi na Lulu tuna historia almost zinakaribia na zinashabiana, tumepitia misukosuko. So this time we're gonna surprise these people, right? Tutawaelimisha watoto, tutawaambia kuna vitu sio ujanja wadogo zetu wenyewe wanafanya. I'm sure now.
Mmepanga kuzunguka mikoa mingapi labda au mnaanza na Dar es Salaam peke yake?
Hapo tutaongea na management zetu, afu tutawaambia, hatuwezi kutoa exclusive yetu, tunajua tu leo tumeachia sio ujanja, and sio ujanja iko kwenye engo nyingi. Wewe kama kuna mtu alikaa kaangalia video zetu, jua huo sio ujanja. Kama kuna binti anatamani maisha ya kwangu au ya huyu, sio ujanja. You need to know somebody and to love them, au ukaangalia mazuri ya Lulu ukayapenda akakufunza. Mabaya yetu pia si wenyewe tuyapende, unajua. But sio ujanja ukisi kama kuna tu portray kwa jicho lako tu huko, sio ujanja. So sio ujanja itamfundisha mtoto kuwa yeye. Sana sana. Ongea na Lulu, mimi nakuja. Huyu ndo sana sana ndo main ya sio ujanja.
Divana, imekuwaje
Sema ngoja ngoja, njoo njoo.
Ivana.
inakuwaje
Unataka kusema
Jamani,
umechelewa leo kwenye shughuli?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Dula na neno.
tutembee turudi nyuma, ikibidi hata mbele kwenye tuseme turudi nyuma tu. Huyu dada anampenda sana Luludiva.
Wow.
Lakini kwa muda ambao Lulu kafika, maana kuna kuchelewa na
tunapendana.
Wewe naye sikiliza ni
kuchelewa sana. Kelele wewe.
Acha hayo mambo.
Ni mambo gani? Kelele. Huyu bwana kachelewa sana.
Kimgombanishi wewe.
Kwa hiyo ila uzuri interview zionyeshi muda.
Anaanza.
Endelea.
Lulu njoo bana, njoo tu dadangu. Hongera, umependeza sana.
Yes. Asante sana.
Gigy Money ni star ambaye tunamjua kupitia mitandaoni, Instagram, sisi huku nje. Lakini nyie mastaa ambao mpo karibu naye, kuna namna Gigy Money mnamjua yule Gigy Money mwenyewe. Naomba tabia ambazo Gigy Money anazo ambazo sisi hatuzijui au sifa ambazo Gigy Money anazo ambazo sisi hatuzijui.
Gigi mimi ninachomjua ni msichana ambaye ana upendo sana. Anapenda watu, anajali watu, ana upendo sana, ana huruma. Kwa hiyo mimi napendaga kuishi na watu wenye huruma sana. Unamwona yule Taila pale? Yule Dula.
Dula.
Dula ni ana huruma sana, alafu ana upendo na ana roho nzuri. Kwa mimi watu
Alafu dale nikupe siri. Malizie. Ni kwako.
Hatujafika huko Dula bwana, bado.
niache Dula.
Dula bado huko tunaenda taratibu.
Bado unakimbia sana bwana.
Dula
Mwanangu sana nampenda sana.
Dula, yani jaribu kuwa na heshima, sipendi.
Lulu nampenda babu Lulu mimi kawaida nikiimbaga na mtu huwaga naimba naye tu. Lulu nimempitisha sehemu zangu, amepiga nyungu safi na chafu, amekoga madawa, yani kaka safi, goma letu likaondoka. Kwa mwanangu namkubali sana.
Mimi sitaki kukaaga na mataira kwa sababu ya hivi. Anyway, jamani, nashukuru sana.
Yeah.
Okay, no, sorry.
Lulu.
Yes.
According kwa kile ambacho amekisema hapa, alafu Dali, tumekuwa tunasikia vitu vingi sana vinaendelea kwa mtandaoni.
Amesemaje? Alikuwa anaimba Dula.
We know that, lakini tulisikia pia kupitia moja kati ya media kubwa pia walitangaza kwamba ndio kwamba wewe na D Voice mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Kumbe mmesikia. Okay. Mmesikia au mmeona?
Of course, mambo siku hizi yanafanyika siri siri.
Yaani nauliza, mmesikia umeona?
Gigy Money ana boyfriend lakini amemweka private, lakini yupo kwenye dating na wewe inawezekana ukawa unafanya private.
Okay, sawa. Wewe umesikia umeona.
Lakini pia hata
Wewe umesikia umeona.
D-Voice kwenye show pale Kijitonyama alikutaja pale kwamba anatoka na Lulu.
Kwa hiyo alivyonitaja wewe umeniona naye.
Unampenda lakini
Umeniangalia ukaniona kabisa kwamba huyu ni Lulu na huyu ndo huyo msanii mlimsema nyinyi.
Lulu, hebu tuweke sawa kwenye ile Lulu.
Jamani, naombeni niwekee clear.
ana sifa ambazo unazipenda.
Ngoja tuweke clear.
Naombeni niwaambie kitu kimoja. Naombeni niwaambie kitu kimoja. Siku nitakaojisikia kumweka mwanaume wangu kwenye mitandao, nitawaonyesha na nitasema mimi kwamba huyu ndo bwana wangu.
D-Voice.
Msianze kuwa mnaniotea wala kunifikiria, na naomba hii ikawe mwanzo na mwisho kuwa mnaniongelea mahusiano yangu mimi ambayo nyinyi hamyajui, hamna uhakika.
Naam.
Mmelala tu mmeamka, oh anadate, oh amefanya hiki, oh sijui Nitakapojisikia kuongelea. Kwanza sijawahi kumteua hata mtu mmoja awe muongeaji au msemaji wa maisha yangu. Kwa hiyo naomba respect ikae hapo. Asanteni kwa siku ya leo.
Tutegemee kuwa na reality show ya kwako.
Nadhani tungeongelea Gigy Money ingekuwa inapendeza zaidi.
Listen, reality show ya kwako pia.
Ya inakuja, yani zinakuja nyingi.
We have to know about that. Okay.
Wewe unazijua hizo zinazokuja, hatari.
Sema Wasafi wanakupenda kweli Lulu.
Asante.
Mazungumzo na Zamaradi kwa ajili ya kuingia, lakini mama wa Gigy Money, lakini pia Maila kwa ajili ya reality show ambayo Nela kutokea na tunaenda kuiona live kupitia Zamaradi TV.
Nenda na Zamaradi. Nenda na Zama.
Mama, hongera sana bwana. Na nataka nifahamu kidogo kutoka kwako siku ya leo, maana ni usiku special sana kwa mwanao. Reality show ya Gigy Money, nataka tuifahamu kwa uchache tu mama, leo unahisi vitu gani ambavyo Watanzania wavisubirie kutoka kwenye reality show ya mwanao?
Vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
Yeah.
Na wewe ukiwa kama mama humo ndani umeplay part yako kubwa sana. Hebu tuonyeshe kidogo, kwa sababu tunajua mtoto wako ni mtu mwenye vibweka, mwenye mambo mbalimbali.
Huyo ana utundu akiwa kazini, akiwa nyumbani ni mama mzuri tu kama mimi.
Ngoja cha kwanza
Asante. Yeah.
Sawa. Mimi nataka ni swali moja. Watu wamemzoea Gigy kwenye ugomvi sana. Mwanao anaonekana ni mgomvi sana.
Wewe mwenyewe mgomvi vile vile.
Tunataka tufahamu kwenye reality show ya leo Gigy atakuwa amekiwasha?
Hawezi kukiwasha. Hawezi kuchokozwa kanyamaza. Kwa nini anyamaze? Sio mpole huyo.
Sio mpole kabisa. Gigy, hebu ongea naye kitu chochote kile, mama kashazungumza.
Sorry mama, naomba
Ongea kidogo.
Naomba mamangu akapumzike pale jamani.
kuuliza ni sifa gani ambazo Gigy anazo tofauti na sifa ambazo tunazijua kwenye Instagram, tofauti na zile ambazo tunazijua huku nje anazo?
Gigy.
Anazo nyingi tu nzuri.
Naomba tatu.
Mimi najua mnataka interview, umemwona huyu mamangu anavyosweti.
Nyingi
Makeup inapokata. Wacha kakae baby.
Mwacha mama nenda kapumzike.
Apumzike. Ah, okay, sawa. Haya, okay.
Kulizungumza nizungumzia na nazungumza ile unavyomwona hizi makeup namfuta makeup mama watu jamani. Bibi wa watu. Maila nenda na bibi.
Gigi. Hao wa nyuma ni
Twende ndani.
Mama angeenda
Gigi.
Gigy, ongea chochote kile.
kupumzika basi. Gigi, tuongee basi, tupige story.
Ongea chochote kile.
Chochote na hawa nyuma ni huyu dada yangu wa kwanza, yule mdogo wangu, mimi wa pili kuzaliwa na niko na mwanangu.
Hao wa nyuma ni wadogo zako.
Wow.
Huko bibi umemshika mtoto mkono.
Amemshika,
Maila ananisubiria nataka kwenda huku huku.
Gigy, ongea chochote tu, watu wanasubiria kusikia neno lolote kutoka kwako Gigy.
Gigi, tuongee basi.
Mimi kwanza niwaambie nawashukuru nyie kuja kwenu ni muhimu kwangu, afu
Angalia mic, angalia mic imemsogelea sana.
Tukae basi hapa tuongee.
kingine ni kwamba tukae.
Tuongee.
Natakiwa ndani mpenzi, ratiba kuna watu
Dakika mbili, tuongee lolote.
Gigy, ongea neno lolote lile, ongea lolote lile.
lazima tuue. Mimi lazima interview napenda, lakini sasa inabidi niende.
Najua.
Haya, sawa, tunashukuru sana Gigy, poa.
Naomba siondoke vile.
Gigy, reality show hii inakuwa tofauti na reality show zingine kwa upande wangu.
Wewe hujawahi kuona. Changa changa nunua waini hayati, ndicho nanichangia na nunulia waini. Subiri kwanza babu. Vipi? Changa hela huko waini. Amjui.
Bongo Trendy TV.